We've got some breaking news now. Protests have erupted in Huruma immediately after the identity of that woman who was shot dead last night was revealed. Now, she's called Sheryl Adhiambo, and by the way, justice to her, because she was just a businesswoman. She was a fishmonger in the area, an innocent one. And there is absolutely no way you can tell us trained personnel would have done what you will call a stray bullet. No, that is not justice. And right now, as we speak, in Huruma, there is back and forth between the police and the civilians. Please, if you are going towards Huruma or you are around there, take great caution.
Well, hi ladies and gentlemen, sijui kama mumeona aka kadem. Aka kadem ni ka KMTC manzi na kalishutiwa pale Huruma jana. Jana kumekuwa na wezi wenye walikuwa wanaingia kwa manyumba za watu, kwa mashops za watu, wanapora kila kitu pale Huruma. Jana mpaka saa hii machao zinaendelea huko, wanaendelea na kupigana na mapolisi. We mniambie sasa itakuwaje, yani itakuwaje? Eh? So according to NTV hapa naona ni 1 hour ago. Kwa wenye hawaja watch news, nimeona ni vizuri niwaletee. Hapa inasemekana Charles violence rocks Huruma after fatal shooting of KMTC student. Imagine aka kadem kalikuwa kanauza, kanasaidia tu mamake kuuza samaki. Kakashtukia tu kakiwa kamepigwa risasi kwa kichwa. Walikuwa wamekaa hapo wakichoma hizo masamaki. We, imagine kakakufa on the spot. Na hata akakuwa kanajua ni nini inaendelea. Sasa muniambie tutafanya nini? We, achani tuone vile Wakenya wanareactia hii video, hii incident ya Huruma. Na kama uko Huruma, usikose kucomment hapa chini kwa comment section, utuambie kama kumetulia ama mambo inaendelea namna gani. So comment ya kwanza inasema, what happened exactly? Why East Africa has many problems compared to other African countries? Some things are so hard to face. Let the peace of Christ locate this family. Aya, what shooting? Who shot? Pole sana. Was it a stray bullet, a mistaken identity, or the intended subject? So polisi ndio walishoot ako kadem. I think it was a kind of mistaken identity, if I'm not wrong. Police, please, my sincere condolences to the family. Gang shot her while police chasing them. Na bado walichoma mpaka gari. Jana kumekuwa na mambo mingi sana pale Huruma ya kuhuzunisha, kwa sababu walichoma mpaka sijui ilikuwa forward ama ilikuwa nini. Na kama ulishuhudia unaweza comment hapo chini utuambie. Angel of death roaming around, may we heal our land. Police, please. That's how the cops of Huruma does. Instead of killing thieves, they kill innocent. Also, instead of kushika wahalifu wao, ushika vijana ambao wana hustle. We are tired of them. Something much be done. May the young girl rest in peace. Oh God, we are tired as human beings. Now it's your turn to revenge for the innocent people. Alafu mnasema hakuna mvua. End time, Jesus is coming. Adhiambo was just selling fish. Then all of a sudden she was shot on head. Akipole. Straying bullet, how? She's just finished her exam and joined her mom in running fish shop to raise her school fees. Police didn't know consequences of shooting without cause. How do you shoot a woman really? Right place at the wrong time, just like the guy that was banned. I honestly hope he got justice. This so heartbreaking. Oh God, watch over your people. My condolences to the family. Ebu wale walifurahia Gachagua akipigwa kwa kanisa wasikie hiyo uchungu juu wengi walifurahia. Na unapata ukiambia karao aeke bunduki chini mpigane juu ako trained bado hataki.
Rest in peace Sheryl, knew you ukiwa mdogo hapo Huruma Madoya. Kifo ni kitu mbaya sana. See, I thought Ruto said piga risasi ya mguu sio macho. Babu for presidency. Poleni sana, that's why always shoot innocent ama ni kafara. Shoot holders are still alive. It's so sad, let us rest in peace. Funny enough, mama amesema ingekuwa ni kijana ningesema ni mwizi. Nani amesikia really? So guys, inauma sana. Aya, kwani hao polisi wa Kenya hata shamba ya kulenga mwizi hawana? How can you shoot a thug in a crowded place kama hauna sniper gun? Nimeona what happened. Haki police are very ruthless. Ni Mungu atatuchunga tu. Mumezidi sasa wa makiwa kwa familia. Hii inauma sana. It's sad. Girl, why? Poleni sana, our police are not professionals. They use weapons badly and killing innocent Kenyans. But all this will end. Ni by mistake and huyo askari ashikwe arudishwe training ndio arudi kazi. Why shooting a student? Na vile ni kasupu. We, kumbe ndio nimepita hiyo mtaa nikashindwa rada ni gani. Nakwambia hata biashara tumefunga, unaibiwa hata ukitembea unanyang'anywa simu. KMTC Huruma, wacha Kariobangi bwana. Siku hizi mnapiga risasi hadi caregivers wa community. Nimekwama hapo kwa KMTC student. To whoever is traveling today, I pray that you reach your destination safe in Jesus' name. There are many thieves in Huruma roaming. Why kill an innocent person? Then let the thieves roam. It's so sad indeed, Mathari KMTC fraternity. The investigation will take more than 10 years in Kenya. So guys, what do you think about it? Are you still in Huruma? What is happening in Huruma? Kindly let us know kama uko hiyo side, ndio tuone vile tutasaidiana. Na Mungu awatumie tu malaika waweze kuwazingira haki.